Kiluhya maanisha kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Waluhya ndio wanajua Korogocho ni nini. Haleluya. Ama ni uongo? Si ile kitu ya kubeba mahindi hiyo ya ng'ombe hiyo. Alafu Bwana Yesu asifiwe. So tulikuwa Korogocho na tukahubiri huko Injili na Mungu alitembea na watu walibarikiwa. Na tukasema tukuje tumalizie hapa pia watu wabarikiwe wapi? Hapa. Na ningependa nikwambie kwamba hatujakuja hapa kufanya entertainment, tumekuja kuhubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ya kufanya entertainment iliisha kwa kanisa. Haleluya. Wakati ya kufanya vitimbwi na kuigiza hiyo vitu iliisha kanisani. Tunataka Mungu mwenyewe ajidhihirishe kwa kanisa lake, maana kanisa si ya pastor, kanisa ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa si ya bishop, kanisa ni ya Mungu. Bible inasema Yesu akamwambia Petero ya kwamba hakika kwa mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa la nani? La Yesu yake. Alafu anasema kuta la kuzimu halitaliweza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mahali pengine anasema kwamba Roho Mtakatifu atashuka juu yenu. Hiyo ni Acts chapter 1 verse 8 inasema kwamba Roho Mtakatifu atakuja juu yenu na mtapokea nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na mkishapokea nguvu atawafunulia, atawakumbusha mengi ambaye nilikuwa nimewaambia. So kuna mambo ambayo Yesu alikuwa ameambia wanafunzi lakini alijua watasahau. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye atawakumbusha ni Holy Spirit. So hata leo nikiwa nahubiri hapa, kuna mambo mengi unaweza kuwa utasahau, lakini kama utajazwa Roho Mtakatifu, mahali popote hiyo mambo inahitajika kukuwa applied, ukifika hapo Holy Ghost anakukumbusha. Tunaelewana kweli? Unaweza toka kwa kanisa hapo umesahau kila kitu, lakini wakati unafika kwa barabara penye kuna majaribu inatokea, na hiyo maneno ambayo ulifunzwa leo inafaa kukua mishale ama panga ya kukatana na miti fulani hapo, hiyo Roho Mtakatifu anakukumbusha, anakwambia kumbuka leo Sunday service hii neno ilihubiriwa, so usifail Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Na kwa generation ambayo tunaishi, kama watu hawajajazwa Roho Mtakatifu, that's where people are being misled. Hallelujah. Washirika pamoja na wachungaji tunafaa wote tukuwe tumejazwa Roho Mtakatifu. Sisi tumejazwa Roho ambaye anatuelekeza kufundisha, na wewe unajazwa Roho ambaye anakuelekeza kuunderstand. Bwana Yesu asifiwe. Kuelewa hii mambo ambayo inahubiriwa hapa, maana tunaishi katika nyakati za uovu na watu wengi tayari wamekuwa waovu mpaka kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umesikia sasa kuna kuuza mafuta, si mnajua hiyo? Haleluya. Mimi nashuku hapa kuna watu wamenunua, mmekataa kusema amen. Kuna watu wamenunua mpaka kameza uzi, ndio? Mimi nitasema tu, mkataa mnifukuze sasa ina mambo. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kuwasaidia. Ufalme wa Mungu haupatikani hivyo. Wao si ati kwamba hawana vipawa, wako na kipawa, lakini sasa walisahau wakatumia kipawa kwa njia mbaya. Mimi naweza kuwa sasa prophet hapa na Mungu ananitumia kuona. Wakati na kuona uko na shida na niko na njaa, tumbo yangu inaanza kuniongelesha. Inaniambia huyu mama ukimwangalia uso yake anakaa kuna pesa. Naambia Bwana ameniambia. Licha ni Bwana amesema kweli kwamba uko na shida fulani, lakini sasa naongeza yangu na extend. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ukitoa ile 50,000 sasa maisha yako inakuwa sawa. In fact Mungu akishasema maisha yako itakuwa tu sawa. Sasa mimi naongeza 50,000 ili nipateko yangu marupurupu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii nikisema power inatembea kwa hii kitambaa, power iko inatembea kwa hii kitambaa, lakini simaanishi nikuuzie. So nikianza kuuza nimeanza kuongeza marupurupu. Unajua watu kama wale wanafanya makampuni, kama unafanya kampuni Elijah anasema marupurupu. Unapora kampuni mpaka inaanza kukaa hivi. Wewe unaanza kuwa na kitambi na umeandikwa hapo mwezi mmoja, sorry. Anaweza siwe, simaanishi huyu mtumishi nampenda sana. Simaanishi huyu. Haleluya. Mmecheka mpaka mkafanya akafikiri ni yeye, si yeye. Sasa angalia mtu karibu na wewe, mwambie angalia umekonda. Uandike kwa kampuni alafu kitambi ianze kutoka tu from nowhere. Ujue kuna shida, kuna marupurupu mahali unakomolea pale. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia mara mingi watu wengi wakiandikwa, kuna kampuni zingine watu wengine wakiandikwa hizo kampuni zinaanza kufungwa after some time. Si ni kweli? Kwa sababu hao watu wameanza kupora. Alafu unaona akinua, yeye anajenga reserve. Yeye anajifanya tu anavaa makambuti akienda kazi. Lakini kuna vile anachota pesa akiweka makambuti akirudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wachana hiyo. Tukije kwa neno. Neno yangu ya leo ni trusting in the Lord. Those that trust in the Lord. Wale ambao wanatumainia Mungu. Wanamtumainia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi katika maisha tunaishi wamekosa matumaini. Wametumainia vitu vya dunia kwa sababu gani? Wamekosa mahali pa kutumainia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Kuna watu wengi walitumainia vitu fulani zikawavunja moyo. So nataka niongee kuhusu kutumainia Mungu. Na nikiongea kuhusu tumaini inamaanisha kwamba hope inamaanisha kwa Kiswahili. Nani anaweza kuelewa?
Mimi tumaini inamaanisha ni kwa kufafanua sasa. Kutumaini ni kuamini. Okay. Trust, acha tukuje kwa trust basi. Trust inamaanisha kwa Kiswahili? Ah? Bwana asifiwe. Mtu akiwa anaogelea kwa maji. Bwana asifiwe. Anaogelea wapi? Kwa maji. Alafu wewe uko unataka kuvuka ng'ambo na wewe hujui kuogelea. Bwana Yesu asifiwe. Alafu akwambie kaa kwa mgongo na kubeba mpaka wapi? Ng'ambo. Na unajua hii bahari iko deep, watu wangu wanazama wakikufa. Bwana asifiwe. Sasa inabidi umtrust, si ndio? Umeelewa kitu nasema sasa? Yaani umeweka imani yako yote, hakuna ingine imebaki hata moja, trust.
Na
Na hiyo trust ikifail, watu wengi wangu wanajinyonga ama wanakufa. By the way, trust ikifail, watu wangu wanakufa. Angalia wengi wanakuwa kwa marriage ama kwa mahusiano fulani. Anakuwa ameweka trust yake kwa mtu fulani, amejua kabisa huyu ndio bwana yangu mbele na nyuma, X Y Z B every day. Every day. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika X Y Z ina change, mambo inabadilika. Si mnaelewa kitu nasema? Hata wale unawaamini saa hii wanabeba niliwahi kuona watu. Umeamini mtu wako, okay, simaanishi mke mwenye uko hapo ndio ubebe virago uende nyumbani. Lakini unaweza pata mtu ameamini mke wake 100%. Unakaa na yeye, unaenda unaamua kumwachia nyumba, unasema ah, si unajua ni Nairobi. Nairobi naye hata wanaume naombea Mungu msifanye kazi mbali. Bwana Yesu asifiwe. Sio unafanya kazi mbali sana na kwako, yani ukuwe karibu na kwako. Ndio unakuja jioni, unaenda asubuhi. Unakuja jioni, unaenda. Lakini ile kuachia mke umenunua TV ya 45 inch ama 47 inch, whatever 50 it is. Umenunua viketi 100,000, umeweka kwa nyumba, umeenda kazi juu, ati umeenda kazi Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Miezi 5, miezi 3. Utarudiki hapo si kwako. Wameenda reserve. Bwana Yesu asifiwe. Ama wamehamia land nyingine. Na ukitafuta utapata. Simaanishi wenye wako hapa, lakini mimi naona wengine nawaona, si wote. Bwana Yesu asifiwe. Sister yangu mimi najua urekodi hiyo. Dada yangu ambaye dada yangu yani alikuwa anaoleka mahali alafu anaiba vitu zote. Kwanza anakaa na mzee, alafu mzee aone kama hii ni bibi kabisa. Anafanya, alafu alikuwa mwaminifu sana wakati ya kazi, mashughuli ya kuonesha mzee kwamba yeye ni active. Anaosha vyombo, anapika. Yaani ako active. Mapema ameamua kupika chai, mpaka mzee anaanza kuona huyu ndio wife sasa. Sasa siku moja amesha soma, mzee anaenda kazi, anakuja saa ngapi? Siku moja mzee anaenda kazi, yeye anahamisha vitu mchana na lori. Majirani waisumbua. By the way, ukiwa majirani mtasumbua mzee, mbona yeye anahamisha vitu? Si unajua ni wameagree wahame, si ndio?
Ndio.
Sasa wanahama, sister yangu anahama peke yake, anaacha bwana yake hapo. Anahamia plot nyingine na ni mbali. So mzee akirudi anapata hakuna vitu kwa nyumba, nyumba ni open. Alafu baadaye namba yetu yangu na ya baba yangu ndio inaachwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye anaenda anafunga yake, simu yake. So wakipiga simu anapigia sisi, msichana yetu yako, msichana yenu ametuibia vitu. Sasa tunashindwa hata tujui. Kwanza hatujui wangu anaonekana. Si hatujui wangu anaonekana, alikuwa anaoleka. Anaweza oleka leo huku. Tunasikia tu siku hizi alioleka Nairobi. Tunakaa kidogo tena hiyo ndoa anaiba, anapora, tunasikia tu wizi ilifanyika akaepa. Nasikia Kakamega sasa. Tena Kakamega tunasikia ameoleka tena. Bwana asifiwe. Na sisi tunasema tu wewe Mungu tunajua next ni kupora. Alafu yule jamaa naye anatupigia simu akituambia habari zenu mzuri. Mimi ndio shemeji yenu. Oh, shemeji yenu.
Umeporwa.
Tunangoja tukisema wewe huyu ataibiwa very soon. Sasa unashindwa kumwambia uachane na huyo msichana. Watasema kwamba nyinyi mnanionea. Bwana Yesu asifiwe. Tunangoja matokeo, anapora tena. Amepora mahali pengi. Lakini sasa hivi tunaongea ameokoka, anajifunza funza bado hajaokoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. So trust. Hata hapa town, unajua wacha niwaambie kitu. Sijui kwa nini nimefika hapo. Watu wenye wanapewa waweke sadaka. Eh? Mtu anapewa aweke sadaka na wewe hujui. Okay. Usikasirike na hiyo wenye mnaweka sadaka. Kama mtu anaweka sadaka tulie kidogo. Tena niongee hapo kidogo. Mtu anapewa pesa ya sadaka ya kanisa kama ni 50,000 ama 10,000 ama mchango ya kanisa, aambiwe wewe ndio utakuwa kufanya ukituwekea. Na yeye anaishi wapi? Hapa ni wapi tuko? Yeye anaishi tumetoka ni wapi?
Ruai. Sema Ruai.
Anaishi Ruai. Bwana Yesu asifiwe. Ama anaishi Kario?
Ndio. Kariobangi.
Si ndio? Sasa imagine you trust, imagine your trust. Kuna vile mmempima mkaona huyu hawezi kuiba pesa yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata hivyo wanadamu wangu wanabadilika. Moyo wa mwanadamu hauaminiki.
Bado unaweza kumpea hiyo pesa yote na kuna kitu inaweza tokea anytime na ikaleta shida mahali. So namaanisha nini? Hata wakati unapeana pesa kwa watu, usiweke trust yako kwao, na pia usiamini hiyo pesa ambayo hiyo pesa yenyewe usiamini. Naambiaga watu don't even trust money. Kama juzi nilikuwa nahubiria watu kwambia usiamini hata wewe mwenyewe usijiamini. Bible inasema njia ionekanayo kuwa nzuri machoni pa mtu huenda ile wanga inakuwa uharibifu kwake. Si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Kama unaweza kuwa unakula chakula yako yenye umetafuta na jasho yako, si ndio? Alafu unajiuma na meno yako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unatoa damu yako, si ndio? Alafu kama ni kulia unalia na sauti. Usijiamini. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea na miguu yako. Unafika kwa barabara unajigonga, si ni kweli? Nani anakuja kusema pole? Ni wewe mwenyewe unajiambia, mwenyewe na mikono yako. Don't trust yourself. Kama unaweza kujigonga, nani anaweza atakosa kugonga? Kama unaweza kujiuma, nani anaweza kukosa kukuuma? Huku nje kuna so trust in God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiamini Mungu, Mungu hawezi kufeli. Tunaelewana kweli? Hey. Nilikuwa nataka nipige kelele lakini naona kumbe kelele haisaidii sana. Acha nifunzishe kidogo alafu nikimalizia dakika za mwisho napiga kelele kama nimewaacha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Are we together? Trust in God. Don't trust anybody. Hata pesa usiamini. Pesa hii ambayo tunaipata leo, hii pesa ndio huwa inatuzika. Unajua hivyo? Hii pesa tunapata leo tunang'ara vizuri ndio inatuattractia majambazi watukuja watupore. Pesa. Bwana Yesu asifiwe. Pesa hii ambayo unaiona leo unaitafuta kila siku na bidii. Hii pesa ndio wakati utakufa wataenda kununulia jeneza wakuzike. Tena watalipa watu wachimbe kaburi na hiyo pesa. Alafu baada ikija kuzika usifikiri itabaki kwa kaburi, itatoka hiyo pesa iende kwa duka inunue mkate tena. Kwa sababu ule mwenye amepewa pesa achimbe kaburi yako ataenda kununua mahali mandazi hapo nje. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe ukitoka hapo umetoka kanisa unaenda kununulia mtoto mandazi, wanakupea change ya shilingi 10, unakuja naye hapa. Ile ilizika mtu huko Nyanza imefika huko. Bwana Yesu asifiwe. Inatafuta mwingine ipeleka wapi? Kwa kaburi. Kama ukijua hivyo. Hiyo pesa mko nayo. Haya, wale wanasema hapa tutupe leo. Leteni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa roho yao basi sio tutupe pesa. Itatuua. Hapana, haitakuua. If you trust in God, Bible inasema kwamba ukimpendeza Mungu atafanya uishi na amani na maadui zako. So ukitembea na Mungu atafanya hata hiyo pesa ambayo uko nayo haitakuwa na makali kwako, maana hizi vitu zote nasikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pesa inasikia Mungu. Wewe unaweza kosa kusikia, lakini ukiwa ndani ya Mungu pesa inakusikia. Bwana Yesu asifiwe. Ukitrust Mungu anafanya sauti yako inaanza kuwa amplified kwa ufalme wa giza na ufalme mwingine zote. Ukiongea inasikika na watu wanaleta vitu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haya. Tusome kitabu yenye tunataka tusome ni moja tu. Mimi sisomagi vitabu mingi sana nikihubiri. Kitabu tu moja, Psalms 125 verse 1 na verse 2. Tulikuwa tumemaliza maneno. Kitu ya maana ni bora upate point. Kuna wale wanahubiringi vitabu 200 bado unapata point. Otherwise mimi nahubiringi tu moja ama mbili. Nafunga biashara juu najua watu wengi capacity ile wako nayo ya kuelewa neno ni kidogo sana. Unaweza watu vitabu 200 na ukimaliza unauliza kitabu ya kwanza ilikuwa gani? Labda utukumbushe. Na tumekaa hapa na wewe kutoka tuanze. Si unasikia watu wanasema leo ibada ilikuwa fire. Kwanza ule pastor walimleta alikuwa amevaa pink. Hey, ilikuwa fire. Alafu walikuwa wamehubiri nini? Hata sikumbuki. Alikuwa anasema tu leo moto inawaka. Moto inawaka. Hakuna kitu kingine nakumbuka. Alikuwa anasema tu can I prophesy? Nilikuwa nasikia tu hapo. Can I prophesy? Tusomee hiyo Psalms 125. Nilisema jina yangu kweli? Nilisema jina. Ninaitwa nani? Musa. Tusomee.
Wale wamtumainio Bwana
Wale wamtumainiao Bwana
ni kama mlima Sayuni
ni kama mlima Sayuni
ambao hauwezi kutikisika,
ambao hauwezi kutikisika,
bali wadumu hata milele.
Bali wadumu hata Aha.
milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu,
ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake,
ndivyo Bwana anavyozunguka watu wake Sasa na hata milele.
sasa na hata milele.
Tuachie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bible inasema wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Na wala ukisikia Bible inasema mlima Sayuni haimaanishi tu uimagine mlima Sayuni. Ukienda Sayuni ama Yerusalemu, ukienda Sayuni utaona kuna mlima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlima ambaye si mlima ya kawaida, ni mlima ambaye ni kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hii mlima haitingiziki, hakuna kitu inatingiza hii mlima. Hii mlima ni strong. Bwana Yesu asifiwe. So Bible those days kwa Israeli wakiongea kuhusu mlima Sayuni, wanaelewa mlima Sayuni ni kusema nini. Hapa Afrika tukiongea kuhusu Mount Kilimanjaro, mnajua Kilimanjaro ni kusema nini. Na kama hujafika huko, maybe kuna mlima kwenu unaijua nini kubwa. Kila mtu inadepend na area yenu mlima kubwa ni gani. So kuna wengine mlima yao kubwa kwa area ni kama hii ghorofa ama kama inadepend. But bado unaiamini, si kweli? So ukiongelea mlima hakuna mtu anaweza kutingiza mlima, ataenda ashike mlima asukume sukume hivi. Nyumba inaweza tingizwa tingizwa na makatapila iko, lakini mlima haitingiziki. Bwana Yesu asifiwe. So Bible inasema wale wamtumainiao Bwana ama Mungu ni kama mlima Sayuni. Na Bible ikianza kuongea kuhusu mlima Sayuni inamaanisha kwamba kuna vitu za kutetemesha watu, kuna vitu za kufanya watu waanze ku lose faith. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo, kuna vitu kama bahari. Bible inasema Yesu akasema kwamba wale ambao wanasikia maneno yangu na kuyatenda wanafananishwa kama nyumba ambayo imejengwa katika mwamba. Na Bible inasema kwamba hata mvua, mafuriko ikikuja ipige nyumba, bado nyumba haitingiziki. Lakini wale ambao wanasikia maneno ya Kristo na hawayatendi wanafananishwa na watu ambao wamejengwa katika sand soil, katika mchangarao. So wakati maji inakuja inachota mchanga plus nyumba, huyu mtu anakuwa ameisha. Na hii maji haimaanishi maji ambayo ni bahari, maji inamaanisha majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Mniangalie mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maji inamaanisha majaribu, maji inamaanisha vita, maji inamaanisha magonjwa, maji inamaanisha labda wachawi, labda umezaliwa kwa familia yenye kuna wachawi na wewe peke yako ndio umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unatumainia Mungu, kama una trust in God, Bible inasema you can never be shaken, hawezi kutikisika. Now, why am I saying about, kwa nini naongea kuhusu kutumainia Mungu? Kwa nini naongea kuhusu kutrust Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tangia mwanzo tukisoma Bible inasema kwamba yeye ndiye aliumba mbingu na nchi, si kweli? Yeye ndiye aliumba jua ambayo tunaiona. Wanadamu vitu ile wameunda mpaka leo wana update. Inaitwa update. Inaenda inaisha time. Inakuwa out of time. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza unda simu leo, waunde kasimu, waseme leo ni mpya. Ile ukikaa miaka 2 unasema hiyo imeisha fashion. Tena wanataka kuleta fashion nyingine. So wanadamu bado hawana kitu yenye inadumu milele. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakiunda gari, hii gari wanaunda leo V8, kesho wataunda sijui gani. Inakaa wakiupdate. Bwana Yesu asifiwe. Na bado hata baada ya kuupdate zote ziko na kasoro. Inagonga watu, inaanguka, watu wanakufa, inafanya nini? So bado iko na mistake after mistake. Lakini umewahi jua imefanywa updation? Eh? Umewahi jua sasa jua mwaka huu itakuwa haitakuwa? Mungu amesema jua inaenda kufanywa marekebisho. Hakuna, si ndio? Umewahi upepo inafanywa marekebisho? Umewahi nyota zinafanywa marekebisho? Umewahi ati dunia sasa watu wahame kidogo waende wakae kwa mahali fulani, Mungu anataka kufanya renovation? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So aliumba dunia na ikabaki hivyo forever mpaka saa hii. Na huyo ndio anafaa kuaminiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo peke yake ndiye anafaa kufanya nini?
Wapi?
Hata pesa inabadilishwa. Si unaona pesa wanabadilisha majina, wanatoa mapicha wanaweka, wanasema hii picha si mzuri, acha tuweke ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wanafika mahali walikuwa wameweka picha ya mpaka
Ya Kenyatta akabadilisha akaweka ya ndovu.
sasa ona wanaweka mpaka wanyama. Wanaona hii mtu ikae mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna manguo zinaundwa kama hivi, unaona tumevaa hivi. Kuna miaka inakuja, utaona manguo itakuja. Haitakuwa kama hii. Na wale wa hii generation wataipenda. Bwana Yesu asifiwe. Maybe kuna koti suti itakuwa maybe upande mmoja ni ya blue, upande mmoja kwanza, upande mmoja huko hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea hapo mgongo mpaka huku hakuna, inabaki tu huku peke yake. Na ni koti na unataka kile. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kile unasema kweli? Wanajaribu kutafuta furaha mahali pazuri, but you cannot trust anything in this world. Anything that is coming, hata whatever, hata kama inafanana vizuri aje, you can never trust it. Bwana Yesu asifiwe. Usiamini mtu yote, hata washirika wa, mimi naambianga hata mapasta mahali pengine naenda kuhubiri. Lakini najua si washirika wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Huko penye naenda kuhubiri, usiamini hata washirika. Ukitaka kujua usiamini washirika, sisemi nyinyi ni wazuri. Nyinyi wote ni mapasta. Bwana Yesu asifiwe. Ukipanga siku ya mchango, si unajuanga? Siku ya mchango sema next tutaenda tununue speaker sasa watu wote wakuje mjiandae. Wana pledge wanasema mimi nitatoa 200, mimi nitatoa 1000. Ikifika Sunday watu kwanza wakuji, wenye
Kama leo.
Oh.
Yesu asifiwe. Hello, mko wapi? Hapa si unajua hata leo nimekuwa na nimeamka tu mwili haiko sawa. Si mwili haiko sawa, umekumbuka pesa mwili ikakataa kukurespond. Usiamini mtu. Don't trust anybody. Nisome mahali Biblia inasema usiamini mtu. Ya mwisho mwisho. Umesoma hapo? Hebu tusome kitabu cha Mika. Mika ama Zakaria. 4:5. Hebu niangalie haraka haraka, nikusomee haraka haraka sasa. Ndio ujue kuna maneno. Hata wanaambia mpaka wazee wasiamini wake wazao. Hey. Mungu atusaidie sana kama dunia inaenda hapo. Lakini usinikasirikie nikisoma hiyo verse. Ni Mika 7:5. Nisomee. Usome kwanza ya Kiswahili hiyo ndio mzuri. Alafu watu tuwasikie vizuri. Mika 7:5. 5. Aha. Sikiliza vizuri.
Amen. Mika 7:5.
Aha.
Usimtumaini jirani.
Tuanze. Usimtumaini jirani yako, unaweza mwachia nguo akuanulie, si ndio?
Jirani.
Bwana Yesu asifiwe. Haki utanianulia tu nguo, mvua ikikuja utanianulia nguo. Ukirudi pale zimenyeshewa mpaka zimeanguka, zimeingia kwa kalabati. Kwa hiyo inaitwa nini? Huko ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na si ati kwamba hakutaka kuanulia, aliitwa mahali kidogo akimbia akarudi. Oh, mvua imenyeshea nguo zenyewe. Hivyo ndio kunafanyika. Usiamini mtu yote, utamwachia mtoto alishe jirani yako alishe mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Though Bible inasema penda jirani yako vile unajipenda. So wakati inasema penda haimaanishi usiamini. Okay, ikisema penda haimaanishi utrust. Unaweza penda mtu lakini umwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana kweli? Hata uko na mandugu zako wewe unawajua safi. Unaangalia unasema huyo siwezi muamini lakini brother yangu. Ni brother yangu mtu asimguze lakini huyo mimi simwamini, simpee kitu fulani. Kuna vitu mnajua nikimpea afanye kuna problem. Kuna mtu ukimpea gari ni rafiki. Okay, kama wewe ni mwanaume na uko na gari ama pikipiki, ukipea mke wako pikipiki aendeshe, nini itafanyika?
Accident.
Lakini si unaishi na yeye.
Yes.
Lakini pikipiki huwezi mpea kifungu, si ndio? Mimi mama, tafadhali kaa tu nikubebe. Bwana Yesu asifiwe. Twende tu safari salama. Lakini usemaje tusianze kielele kuendesha. Utakufia kwa barabara. So simaanishi kuna kuamini ile si ile kwa ubaya, kuna vile kuna kuamini ingine ukiamini mtu una riski maisha yake. Aha.
Ah, hii ni serious.
Tuanze sasa. Ni serious kweli.
Ni serious.
Aha.
Usiweke matumaini kwa rafiki.
Anza kwa jirani kwanza.
Usimtumaini jirani.
Aha.
Usiweke matumaini kwa rafiki.
Usiweke matumaini kwa
rafiki, hata kwa yule alalaye kifuani mwako. Uwe mwangalifu kwa maneno yako.
Hata kwa yule alalaye kwa kifua chako.
Chako.
Nani analala kwa kifua yako?
Mume wako ama mke wako.
Ah, tuendelee because hapo kuna watoto hapa. Wasielewe kitu. Tuendelee.
Kwa kuwa mwana umdharau baba yake,
Tena hata mtoto huanga anadharau nani? Baba yake.
Naye binti huinuka dhidi ya mama yake.
Na hiyo Biblia inadanganya kweli? Si wanaume ndio wanapinganga wazee, si ndio? Alafu wadada wanapinga wamama. Unasikia msichana anakuwa mkubwa, sasa unampenda mpaka unakataa kuja kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umezaa katoto kasichana unasema pastor, nisingeweza kuja ibada kweli mtoto wangu mwili ilikuwa imechemka huku. Msichana, umesahau ule mwenye uko unachemsha huyo, unachunga, atakugeuka baada ya muda. Bible inasema Yesu akasema adui ya mtu atakuwa ule wa kutoka wapi? Nyumbani kwake.
Nyumbani mwake.
Usifikirie adui wako ni wale wa mbali, ni ule mwenye unaishi na yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simaanishi umchukie, umpende, lakini usimtrust.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Usimtrust mimi ati mimi namweka mbele, utapoteza maisha yako.
Ndio.
Bible inasema okay, tuachane na hiyo. Haleluya.
Mkwe kuwa kinyume na mama mkwe wake. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake hasa. Lakini mimi namtazama Bwana kwa matumaini, namngoja Mungu Mwokozi wangu, Mungu wangu atanisikia mimi.
So huyu Mika anasema kwamba mimi nitamtumainia Mungu, mimi nitangojea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nimekuambia mara ya kwanza Mungu habadiliki. Bible anasema Mungu wetu ni yule jana, leo, kesho na hata milele. Akisema atatenda, atatenda. Hata kama atachelewa bado atafanya nini? Atatenda. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu wakisema watatenda na ifike wakati uone wamefunga simu, my friend, sahau hiyo biashara. Bwana asifiwe.
Ndio.
Si ni kweli?
Watakwambia tuko pamoja.
Tuko pamoja. Kuna pastor mwingine alikuwa anadanganywa, anaambiwa, "Pasi, fungua kanisa, tutakusupport. Tuko nyuma yako." Walikuwa wanamwambia hivyo watu. Tena walikuwa wanaume wazuri sana. "Tutakusupport." Hiyo siku pastor alikuwa na 200 peke yake. Akasema, "Hawa watu wananisupport, acha niwanunulie chai kwa hoteli." Akaenda kuwabuyia chai. Akaambia, "Sunday tuko ndani, tuko na wewe. Tutakusupport, mtumishi wa Bwana." Kufika Sunday, huyo pastor alikuwa mbarikiwa, siwezi sema jina yake. Alikuwa mbarikiwa, alikuwa na mitambo, alikuwa na keyboard, alikuwa na kila kitu na akapata hall. So alipoanza ibada alisema yeye alikuwa anajua kucheza keyboard. So alikuwa anakaa keyboard, ameweka microphone, anaimba akingojea wale washirika wake walikuwa watano, anawangojea wakuje. Inafika saa 4 bado hakuna, anaendelea kuabudu. Saa 5 bado hakuna, anaendelea hakuna. Saa 6 bado hakuna, anaendelea kuabudu. Watu walikuwa wanakuja kwa kanisa wanachungulia hivi wanaona hakuna watu, wanaenda. Mtu anapita kwa wanaona hakuna watu, naona kama ni kijana ya keyboard, kumbe ni pastor mwenye kanisa ndio anacheza keyboard. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, don't trust anybody. Alikutana na wao town anawaambia, "Bwana, mkuliendaje?" Bwana anambia, "Ah, pastor, pastor, usijali pastor, usijali. Next Sunday tuko pamoja tena." Sasa utaamini nani? Wale wenye walikuwa wanakuambia, kumbuka kwa maisha yako huko nyuma wenye walikuwa wanakuambia we are together in life forever and ever. Ukumbuke wako wapi sasa hivi? Sasa hata uko na mmoja huko waimwambie we will be together forever. Hata ukaogopa kuambia mtu sasa we will be together forever. Bwana Yesu asifiwe. Juu unakumbuka wale wa kwanza uliwaambia, walikwambia we will be together forever. Kumbuka. Wako sasa hivi walienda forever. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haya, sasa tuendelee. Tuendelee, rudi kwa ile verse yetu. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Hawatafanya nini? Tingizika. Watabaki wamesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakifanikiwa mbele yako hautaitakutingiza. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kitu nasema kweli? Kama tumesoma na wewe na wewe ukafanikiwa mbele yangu na mimi natumainia Mungu, haitanisumbua mimi. Kama tumeanza huduma na wewe na wewe umefanikiwa mbele yangu, mimi haitanisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe umeoleka kwa ndoa, tumeoleka na wewe na wewe ukazaa mtoto mbele yangu na uendelee na maisha yako, mimi haitanistua, maana bado natumainia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Abrahamu alikuwa anatumainia Bwana licha kwamba hakuwa na mtoto, lakini bado alitumainia Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Kuna watu kwa Bible, watu wengi sana, kina David walitumainia Bwana licha kwamba maadui walikuwa wengi, lakini walibaki wamesimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu alitumainia Bwana kwa siku zake zote, licha kwamba alitupwa gerezani, licha kwamba alionekana ni kama hana mpango, lakini Mungu alikuja akampanga baadaye.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe mwenye uko hapa unanisikia, nimekuja nikuambia asubuhi ya leo ama mchana wa leo ya kwamba weka tumaini lako kwa Bwana na yeye Bwana hatakuaibisha.
Hallelujah.
Bible inasema wamtumainiao Bwana watakuwa kama mlima. Hawatakuwa mlima, lakini watakuwa kama
mlima.
Niliwaambia siku ile ukiona mchawi amehamia kwa area yako. Si niliwahi waambia hapa? Najua kuna wachache wanakumbuka, wengine hawawezi kumbuka. Mchawi akihamia kwa land yako, obvious hapa kuna magorofa na manyumba za juu na chini. Mchawi akihamia kwa land jirani yako next door, hufai kuhama, wewe ndio unafaa kuomba mpaka ahame ama umbadilishe, aokoke. Wewe ndio umhubirie gospel. Bwana asifiwe wamama.
Amen.
Wanaume si rahisi waamini wachawi. Yaani si rahisi sana, lakini wengi siku hizi wameanza kuamini kwa sababu ya uoga. Unajua uoga, generation yetu imeingia sasa kuna uoga mingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukweli wa mambo watu wanaamini wachawi sana. Eh?
Wamama.
Hii ndio umesema. Bwana asifiwe. Mimi nimesema kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata wanahama wakihama. Wanahama hii plot, wanahama. Akifungua biashara ya kuuza sukuma mahali, ukienda kumchangia unamuuliza, "Mama, biashara endelea?" Anakuambia, "Aki hii area pastor. Hii area pastor uchawi ni mingi. Tunarogwa, kurogwa, tunarogwa." Wewe ndio unafaa ubadilishe hiyo area unakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uko ndani ya Bwana, wewe unatumainia Bwana. Bible inasema wamjuao Mungu wao watafanyika hodari na watafanya mambo ya kushangaza. Ukishajua Mungu wako haufai kutoroka mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hallucinations za kuambiwa ati fulani akikaa hivi ni mchawi, hiyo vitu inafaa tuachane nayo. Tutembee kwa roho, tutajua wachawi kamili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sometimes hata wachawi kamili ni wewe mwenyewe pastor, wewe ndio unajiroga ukiharibu maisha yako. Unaelewa kwamba kuna watu wakiamua Asubuhi wakisikia hapa inawauma kidogo, wanasema, "Ai, ni kama leo hii kitu inalemea, hata sitaenda kazi." Umeshajiroga already. So hata tukianza kukuombea, kama hutajirogua hiyo uchawi haitatoka, wewe mwenyewe umejimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajiroga na alafu unakuja kanisa unasema kila mchawi kamata fire. Ni mchawi mgani anakamata fire kama si wewe? Bwana Yesu asifiwe. Ati wachawi wote ambao wako kinyume na watoto wangu wafanikiwi, ninatangaza moto, sema fire. Leteni chumvi, leteni mafuta, tumalize hawa wachawi, tuwaue, tuwamalize. Na Mungu anaangalia kwa kalenda ya mbinguni, anaona huyu ndio mwenyewe mchawi. Sasa tufanyaje? Hii hesabu ni ngumu. Tufanyaje? Tudelete huyu ama tufanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kinywa chako inaweza kufunga destiny yako. Unaweza kaa hivyo unaona watoto wako unasema, "Hawa watoto mtakuja kuniua siku moja." Umewalaani, umewapea kazi. Siku moja watakuja kuua vile umesema. Na wengine wenu hapa huwanga mnaongea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mzee iko siku tutakuja kuachana vibaya sana. Unaongeanga hivyo kila siku. Nakwambia hiyo siku hiyo maneno kama hutatema itakuja timia. Bwana Yesu asifiwe. Ati iko siku utapiga huyu mke wangu kofi mpaka mapua ipenduke. Nakwambia hivyo. Kuna siku hata kama umeokoka, kuna siku kitu ita happen tu utasikia tu pa! Na vile unapiga hivi mapua inapenduka vile umesema. Hospitali. Wanaenda kutibu, daktari anasema kuna kitu hapa imekuwa dislocated. Sasa mapua yake, we are sorry, haiwezi rudi sawa. Inabaki vile umesema. Na ni bibi yako. Sasa unaanza kuangalia wengine. Sasa kuona wenye mapua mzuri. Sasa bibi yangu mapua inakaa hivi, sasa nitafanyaje? Nitaishi hivi tena kweli? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamejiletea shida kwa sababu ya vitu zenye wenyewe wamejiundia. Halafu wanatafuta maombi na misaada. Wapendwa, kama sisi wenyewe hatutajaribu kuangalia njia zetu, hatuta trust Mungu. Kitu inafanya watu wanajilaani na kulaani wengine ni kukosa trust, kukosa kuamini Mungu. Inabidi wana trust wanadamu, na wakati una trust mwanadamu akisha kufail, utamjudge, utabidi umlipe mabaya. Tunaelewana kweli? Ukitrust mtu obvious atakufail, na mtu akisha kufail hata wewe utataka kumfail, maana wanadamu tuko na problem. Bwana Yesu asifiwe. Ukitrust mke wako baadaye ya kufail, hata wewe utaanza kufanya vitu zako ukitaka kumprove wrong. Every time unataka kumprove wrong because ulikuwa unamtrust. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukitrust Mungu, you don't care either unamprove wrong ama unamprove right, as long as you are doing the right thing. Bwana Yesu asifiwe. Don't do the wrong thing because people are doing the wrong things. You are the right. If you are the truthful person. Watu wengine hawajashikanisha hivyo. Kama wewe ni mtu truthful, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gachagua anasema I'm a truthful person. Afadhali wakutoe kwa kiti na ubaki na truthful yako. Siku moja itakuja kumbukwa hiyo ukweli yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa kitu nasema kweli?
Yes.
Sasa wengine wamesema, "Pastor, sasa unajaribu kusema nini?" Mimi siko kwa siasa tafadhali. Mimi sipigangi kura. Naam, napiga kura lakini karibu nimalize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaelewana kweli?
Amen.
Bible anasema mtumainiao Bwana ni kama mlima Hawatafanya nini?
Sayuni. Tingishika.
Wapendwa, nyakati zenye tuko ni nyakati za mwisho, na tayari upepo umeanza kuvuma. Kuna maovu yameanza kutendeka, kuna mambo yameanza kutokea. Watu wengi, Bible anasema siku za mwisho watajipenda wenyewe na kukataa kupenda Mungu. Watu wengi watapenda pesa na kukataa kupenda Mungu. So kuna watu leo wakiona pesa wanatikisika na imani yao. Kuna pastor mmoja nasikia kwa redio juzi aliwin milioni 100. I think mlisikia hiyo habari nyinyi wote. Aliwin milioni 100 na akaamua kuacha kanisa forever and ever. Maana ile kitu alikuwa anataka alipata. So kumbe hakuwa kwa kanisa kwa sababu ya injili, alikuwa kwa kanisa kwa sababu ya pesa. So wakati alipata pesa akaambia kanisa, mzee kanisa, wewe shikilia bwana, mimi nimeenda kwa shughuli zangu. Bwana Yesu asifiwe. Hawa walitikisika kwa sababu ya pesa. Kuna watu shida. Bible inasema ni kitu gani kinaweza kututenga sisi na upendo wa nani? Upendo wa Mungu. Paulo anasema kwamba je, ni njaa? Hapana. So kuna watu njaa ikiwalemea wanaacha kukuja kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukaa siku mbili, Bwana asifiwe.
Amen.
So unaweza enda mzee mimi njaa imeanza. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna watu njaa ikiwatokea wanaacha ibada. Wanasema mimi sikuji kanisa. Kuna watu wakikosana na mtu wanaacha ibada. Na wewe hufai kuacha Mungu kwa sababu mtu amekukwaza. Hata kama amekukwaza hapa kanisani, wewe unafaa ukuje church ukijua kwamba I'm coming to worship God, not to worship the person. Na ukitaka kujua wewe ibada yako haiko kwa Mungu, ilikuwa kwa mtu, ni wakati unasikia huyu amekukwaza, alafu unakuja hapa haukai kanisa, unaanza kumuona na macho mbaya. Then inamaanisha wewe hujui maana ya msamaha, wewe hujaokoka kwanza. Bible inasema samea watu makosa yao na wewe pia utasamehewa makosa yako. So kama ukijua hata wewe uko na makosa, kuna vitu umefanya huko nje ambaye ni dhambi nyingi sana. Ukisamea huyu alikukwaza hapa, kuna watu wanaongea sana hapa ndani. Ukisamea watu walikukwaza hapa, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakusamea makosa yako na dhambi zako.
Watu wengi tuko na makosa mingi sana yenye hatuoni, tunaangalianga ya watu wengine. Makosa imejaa. Haleluya.
Amen.
So hufai kukwazika kwa sababu ya kanisa, ati mtu amekukwaza, ati pastor leo alinihubiri. Eh? Unajua kuna pastor wetu kuna neema ya kuhubiri watu. Simama tu hapo hivi na nianze tu kupiga injili. Na najua tulikwaruzana na mambo fulani hapo. Sasa kila saa nikipiga neno nageukia macho kwake. Bwana asifiwe. Namwangalia aseme amen, amen. Haleluya. Amen. Ni yeye niko namuongelesha point imfikie. Kuna watu wengine kwa kanisa kazi yenu tu ni kuongelea watu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nimejua kuna mambo fulani alikuwa ananiambia, alikuwa ananiongelea mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu kuna mimi kweli? Bwana asifiwe.
Amen.
Ama wenye niliwahubiria the other time wako hapo. Ile
Ya, wako wengine wako hapo.
Au wengine wako hapo.
Eh.
Lakini wengine wageni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha nianze kuunda friendship sasa. Umeona penye nimefika nimewakwaruza sana. Sikiliza point yangu. Point yangu ni kwamba wapendwa, trust in God. Don't trust in anybody. Don't trust in anything. Hata hii mitambo si tulipoinunua tuliamini sana tukijua itakuwa sawa. Kumbe inafika mahali inaungua yenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini hii keyboard inafika mahali kanaharibika kenyewe. Tunaamini ghorofa tunajenga, wakati mnakaa mnaweka machuma zote unasikia iliporomoka ikaua watu. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini gari umenunua unasikia iligongana ajali ikaua watu kadhaa. Mnajua hivi tunasema. Wengi wameamini vitu mingi kwa hii dunia. Hakuna kitu inaaminika hapa kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tukiamini Mungu hatawahi tufail. Mungu hatawahi kufail. Wanadamu watakufail, mama yako atakufail, baba yako atakufail, ndugu zako watakufail, lakini Mungu hawezi kufail. Mimi kama pastor naweza kufail. Maybe vile nahubiri hapa kuna expectation, kuna kitu ulikuwa una expect mimi niseme na hiyo kitu sijaisema, so tayari na kufail. Lakini Mungu hawezi kufail. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua mahitaji yako, anajua siri zako. Leo nikianza kuprophesy kwa hii nyumba, kama naanza kutoa prophecy, kuna mtu anaweza kaa hapa aseme pastor si anioneko, lakini Mungu asipokuona mimi siwezi kuona. Bwana Yesu asifiwe. So kitu ya kwanza ni hivi. Naweza kufail, naweza kosa kutolea prophecy ulikuwa unataka, na Mungu anajua maisha yako, atakupea the real word ambayo itaponya maisha yako na destiny yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu hapa ananisikia kweli, nasema kwamba hautaaibika, hautaaibika wakati unatumainia Mungu. Kuanzia leo tu shift matumaini yetu kwa watu na tuweke kwa Mungu, na Mungu hatatuaibisha. Kwani niseme hivi, huyu ndio Mungu ambaye alitoa Yusufu gerezani akamfanya kuwa governor. Huyu ndio Mungu ambaye alitoa Samsoni akampea nguvu ya kuangamiza watu 1000.
Yes.
Huyu ndio Mungu ambaye alitumana Yesu kuja duniani ili akuje kutuokoa sisi ambao wenye dhambi.
Yes.
Huyu ndio Mungu ambaye alitembea juu ya maji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Akaita Petero akatembea juu ya maji.
Ndio.
Ukitrust Mungu kama huyo, hata wewe utatembea juu ya maji.
Hallelujah. Yes.
Utatembea juu ya hiyo problem yako.
Hallelujah.
Utabeba godoro lako na utaenda.
Yes.
Utaishi maisha ya furaha.
Yes.
Ile furaha umekuwa unatafuta haipatikani kwa wanadamu, haipatikani kwa dunia, haipatikani kwa pesa.
Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Kuna watu wamekuwa na pesa lakini bado wamekufa na ugonjwa.
Yes.
Kuna watu wamekuwa na pesa lakini wamekufa na depression.
Yes.
Nimekuja hapa nikuambie ya kwamba Yesu akiingia ndani ya moyo wako hautakufa na depression, hautakufa na pressure, hautakufa na kansa, hautakufa na brusela, hautakufa na HIV, hautakufa na pneumonia.
Hallelujah. Yes. Yes. Ndio. Hallelujah. Yes. Jesus.
Because Bible anasema alituma neno lake likuje lifanye nini?
Liponye.
Likatuponya. Tusimame tupone sahi.
In the name of Jesus.
Tusimame, tusimame. Wanasema nimalize saa 6 na 20. Sasa wanipea dakika 8 nimalize. Hiyo. Na mwenye anasema tumalize alienda. Programu alienda. Ako ndani ama alienda tafuta supu. Hajasikia neno leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni mwaminifu sana. Na Mungu anatupenda sisi wote. Leo sitaombea watu, sita prophesy watu wote, kila mtu. Lakini kitu moja nitatoa prophecy ambayo ni general prophecy. Jioni tutakuwa hapa, tuko hapa na ibada jioni. Na hii ibada itakuwa very powerful. But I want to speak a general word for all of you. Wengi wenu mko hapa mmelia sana kwa sababu watu wale mliwaamini waliwaacha. Ile vitu ulikuwa unaviamini, uliandikwa kwa kampuni fulani kazi, ulikuwa umeamini kwamba hii nikifanya hapa kazi maisha yangu itabadilika. Si kweli? Lakini the end of it maisha yako yamekuwa miserable. Umeishi kuhangaika.
Kuna watu uliwaita ukawasaidia, ukajua kwamba hawa nikiwasaidia kuna mahali watafika na maisha yangu itabadilika kwa hii kusaidia hawa. Lakini the end of it ikawa ni problem. Wakageuka, hata wengine wakakutukana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekuja nikwambie kitu moja, endelea kutenda mema. Bible inasema tenda wema, nenda Endelea kutenda wema.
zako.
Kama watu walikutendea mabaya, wewe watendee mema. Ukiinua mtu, ukimsomesha, akishaenda, wachana na yeye aende. Ukisupport mtu afanikiwe, wachana na yeye aende. Usibadilike ukuwe mtu mbaya kwa sababu watu wenye ulikuwa unawatendea mema ni wabaya. Wewe si mbaya, hao ndio wabaya. Wachana watende mabaya yao waende, na wewe tenda mema, nenda zako. Bwana Yesu asifiwe. Mswahili alisema mema hayafanyi nini?
Hayaozi.
Watu hawajawahi kwenda shule hapa. Mema haifanyi nini?
Hayaozi.
Mema hayaozi. Hata kama utatenda miaka 30, hiyo mema itakurudia mwenyewe.
Amen.
Na kuna watu hapa mema inaenda kuwarudia.
Amen.
Na hii si ulimwengu wa roho. Kuna watu ile mema wametenda kwa maisha yao, hii mema inaenda kuwarudia. I prophesy over your life. I don't know who you are, but I know God can never lie. Mungu hawezi danganya as long as ameniruhusu nihubiri ujumbe leo. Kuna mtu mmoja hapa ama wawili ako na kusudi na maisha yao. Na mimi natabiri kwa jina la Yesu ya kwamba kama ni wewe uko hapa na kuna vitu unapitia kama hivyo, naomba ya kwamba Mungu akurejeshe amani yako ya moyo katika jina la Yesu. Kama ni biashara ulikuwa umeanza ikakufrustrate, nimekuja kutangaza restoration katika jina la Yesu Kristo. Hawa watu wanasema amen kama hata si hao. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Nasema kwamba pokea restoration katika jina la Yesu. Kama imani yako ilishushika kwa sababu ya mtu fulani kwa church, nimekuja nikwambie kwamba now receive your restoration in the name of Jesus Christ. Inua mikono yako juu na ndio useme amen vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, funga macho yako. Ninulie strings kidogo. Sitaita watu hapa because of time. Sababu ya masaa ile nimepewa. Lakini inua mikono yako juu. Kuna nguvu za Mungu. Kuna nguvu za Mungu zinashuka hapa ndani. Nahisi uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu uko hapa. Kama kuna usher kwa hii nyumba, kuwa tayari because I'm sensing the power of God. I'm sensing the power of God in the house. Watu wanakuwa restored. Watu wanakuwa restored. Watu wanakuwa restored. Familia yako inakuwa restored. Watoto wako wanakuwa restored. Hiyo biashara inakuwa restored. Hiyo ndoa inakuwa restored. Right now, right now. Nimesema watu wainue mikono juu, wengine wameweka mikono wapi? Huyo brother mwenye ako na miwani, inua mikono juu. Lekebesara palakite. Zoligranto saparadi. Repeteke soparakate sapara. Zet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 apa. Zikanto palakate lebereketisa. Zebelekanto saprahate lebeledia. Rapapapapa santa parate parakataya. Zeligadambala suprete peledia saparakite. Ereketon saparatile kete suprahate levisa. Ikaraton telebe saparateles. Kuna nguvu zinashuka hapa ndani. Kuna nguvu zinashuka hapa ndani. Mara ya kwanza nafungua anga ya watu. Naanza kufungua watu. Nikisabua moja ikifika saba, kuna nguvu zinatembelea watu hapa ndani. Kama ni usher unakuwa tayari. Naona watu wakikuwa restored. Watu wanakuwa restored. Watu wanakuwa restored. Funga macho yako. Just don't concentrate with anybody. Concentrate with the Spirit of God. Because He knows your name. He knows your name. He knows your name. We love you, Lord. We love you, Lord. We give you praise. Shaparata parata basata. Tunainua jina lako Bwana. We give you glory, give you glory. Oh, oh, sha-da-da-da-da-da-da. Sia-na-na-na-na-na-na. Have your way. Have your way, have your way, have your way, have your way, have your way. Have your way, have your way. Naona kuna nyumba ya mtu haijajengwa ikamalizika. Kuna Mtu anajenga nyumba na ni kwao huko nyumbani, lakini nyumba haijamalizika. I don't want to call you here because of time. Sitaki nikuite hapa, lakini naona Mungu akisupply. See God supplying your needs. God is supplying your needs. Utamaliza hiyo nyumba katika jina la Yesu. Kuna wengine vipawa zao zinalipuka saa hii. It depends with how serious you're getting. But kuna wengine vipawa zao zinalipuka saa hii. At the count of seven, kila mtu mahitaji yako nayo. Baba, ninaomba ya kwamba sasa hivi ukawashughulikie. Roho wako Mtakatifu akashuke aguze kuanzia hapa mbele mpaka nyuma, kila mtu, wa mama, watoto na wazee, kila mtu aguzwe na ukotendee kulingana na mahitaji walio nayo. Naomba kwamba utukufu wako ukaonekane kwa nyumba, wakautumainie wewe, ukawafanye kuwa wakadhibitike, maisha yao ikadhibitike, familia zao zikadhibitike, huduma zao zikadhibitike, ndoa zao zikadhibitike, katika jina la Yesu Kristo. Mara ya kwanza naachilia hizo nguvu juu yenu sasa. Mara ya pili naachilia hizo nguvu juu yenu sasa. Mara ya tatu naachilia hizo nguvu juu yenu sasa. Mara ya nne ndio hiyo nguvu inashuka. Mara ya tano ndio hiyo nguvu inashuka. Mara ya sita naachilia hizo nguvu kwa nyumba. Watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe. Ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana. Pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya. Restoration, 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 restoration. Watu watolewe kwa magonjwa, watu watolewe kwa laana, watu watolewe kwa vifungo, watu watolewe kwa limitation, watu watolewe kwa poverty, watu watolewe kwa kukosa kazi, watu watolewe kwa kupigana, watu watolewe kwa vita. Pokea nguvu, ndio hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana. Inaweza kuwa sio kila mtu nimetumwa hapa leo kwake, inaweza kuwa sio kila mtu. Wale wanafungua moyo wanatembelewa. Ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana. Pokea, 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 pokea. Siparatepeteketia saba erepetekapaya saba saba. Saidia huyo, saidia huyo. Repelekapanatia sepelekatia sepelekatia. Ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana. Inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Watu wanatembelewa, wanafunguliwa, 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 wanafunguliwa. Naona nguvu ikishuka kwa hii roho, naona ikishuka kwa hii roho, naona ikishuka kwa hii roho. Ndio hiyo nguvu, ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana, ndio hiyo nguvu ya Bwana. Funguliwa, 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 funguliwa. Ndoa yako ifunguliwe, watoto wako wafunguliwe, funguliwa biashara, funguliwa masomo yako ifunguliwe, funguliwa hiyo pesa, hiyo mikono inafunguliwa, hiyo maroho inakalia mikono, na wakamata, na wakamata, na wakamata. Chomoka, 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 chomoka. I release fire in this house. Moto kwa hii nyumba, moto kwa hii nyumba. Kila maroho inaondoka, mapepo inaungua, mashetani wanaondoka, waliofunga destiny yako wanaondoka, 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 wanaondoka. Nasema waondoke.
The name of Jesus.
Inua mikono juu, funga macho yako. Kuna watu hapa ndani fungue, hao tayari wameshafunguliwa. Kuna watu hapa ndani fungue saa hii. Kuna watu hapa mnaishi maisha ya uoga, mnaishi maisha ya uoga, unaishi maisha ya uoga, unaishi maisha hujui unaenda wapi, unatoka wapi, haujui una decide nini, you don't know what to decide, you don't know whom to trust. I'm here to tell you that now you have to trust in the Lord. But whatever the devil has done in your life, hiyo amani shetani amekuibia, tunaanza kuirejesha sasa. At the count of three, at the count of three, moto inaanza kuwaka. Mara ya kwanza ndio hiyo moto, mara ya pili ndio hiyo moto, mara ya tatu naachilia moto kwa hii nyumba. Funguliwa, funguliwa, funguliwa. Hiyo masauti ya vitisho inayokutisha na kukuhangaisha leo nainyamazisha, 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 nainyamazisha. Inakataa masauti ya vitisho. Laana si sehemu yako. Nimekataa, nimekataa, hautafungwa katika jina la Yesu. Zeberekete paradia basi. Mara ya mwisho, inua mkono yako juu, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Maana sauti, sema my Father, my God.
My Father, my God.
Chochote kilipandwa katika maisha yangu ambacho si mapenzi yako, kuanzia sasa ninatangaza ing'olewe, ing'olewe Kila maneno iliyopandwa kwa maisha yangu, kwa biashara, wakati nilikuwa nazaliwa, maneno walioongea wakunga, wazazi wangu, Mashangazi, wajomba, kinyume na maisha yangu, maneno ambayo imenihangaisha hapa Nairobi, kuanzia sasa, hiyo maneno naigeuza, nayageuza, nayageuza yote niliyoongea nikijua, bila kujua, ambayo imenifunga kuanzia sasa, naigeuza, nayageuza.
Chochote kilicho kwa maisha yangu ambacho si mapenzi yako, kuanzia sasa ninatangaza ing'olewe, ing'olewe. Kila maneno iliyopandwa maisha yangu, kwa biashara, wakati nilikuwa nazaliwa, maneno walioongea, wakunga,
I am not a failure. I am not a failure. Mimi sio masikini, sitakufa na magonjwa. Nimekataa magonjwa kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Anza kufunguliwa sasa. Funga tu macho yako na utulie mbele za Bwana. Usiangalie mtu, just close your eyes. Kuna watu hizo kamba zinakatika. Kuna watu hizo kamba zinakatika. Hizo kamba zinakatika. Naona zikikatika. Wengine ndoa zenu, naona kumekuwa na wengine hata ilikuwa uolewa, lakini kunakuwa na prolonged. Unangoja, umengoja sana. Naona ikifika mwisho. Naona ikifika mwisho. Naona ikifika mwisho. Nataka kuoa, imekuwa prolonged. Nataka kuanza biashara, imekuwa prolonged. Naona ikifika mwisho. Naona ikifika mwisho. Naona ikifika mwisho. Ndio hiyo nguvu inashuka. Ndio hiyo nguvu inashuka. Ndio hiyo nguvu inashuka. Naomba nikuwe na usher huko nyuma. Naomba nikuwe na usher huko nyuma. Kuna nguvu inashukia udada mwenye kwa nyuma huko. Aparato sekepele sapratina. Rekepele susa palahate. Rika parate kepesuta dabasiete pele. Ndio hiyo nguvu inashuka juu yake. Nguvu ya Bwana inashuka juu yake. Nguvu ya Bwana inashuka juu yake. Nguvu ya Bwana inashuka juu yako. Kuanzia leo unafunguliwa. Hautaishi maisha ya kuhangaika tena. Hautangojea tena miaka hiyo. Hiyo miaka mingi si sehemu yako. Naona Mungu akifungua milango. Naona ukipenya, naona ukipita. Naona Mungu akifungua milango. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana kuanzia leo. Uende hatua zako za juu. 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 In the name of Jesus Christ. Huyu mama mwenye ameweka kitambaa kwa macho. Yes, aendelee anatembelewa. Wewe mwenye ameweka kitambaa kwa uso. Inua mikono juu. Mtu wako nyuma yake. Because power of God is coming there. Power of God is coming there right now. Right now, at the count of three. At the count of three, it is coming. One, two, three. Take it now. Take the power of God. May you be lifted, be elevated, be elevated right now. Be elevated right now. Yes, you're being elevated right now. Kuna maroho zinavunjika. Kuna maroho zinavunjika. Kuna maroho zinavunjika. Kuna mizimu inaondoka. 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 Nasema wanaondoka. Wanaondoka, hawatakaa na wewe tena. Hawataishi ndani yako tena. Hawataishi ndani yako tena. Katika jina la Yesu. Huyo sorry. Kuna mama hapa kando, hapa kando, hapa kando, nyuma ya huyu kuna mtoto. Sijamuona uso vizuri, lakini kuna mtu hapo kando. Nyuma ya huyu kuna mtoto. Nyuma ya huyu kuna huyo. Sogeza hivi katikati. Raka basara grando, sijamuona hata uso vizuri, sijui ni nani. Lakini kuna nguvu inashuka juu yake saa hii. Kuna nguvu inashuka juu yake saa hii. Right now, Father, at the count of three, natangaza milango yake ifunguliwe mama. Mahali umefichika, naona Mungu akikuexpose. Kipawa yako itafunguka. Nyota yako inafunguliwa na Bwana. Mara ya kwanza naachilia nguvu. Mara ya pili naachilia nguvu. Mara ya tatu ndio hiyo, pokea nguvu mpya. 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 Mahali kumefungana, milango inafunguka. Milango inafunguka. Milango inafunguka. Milango inafunguka. Milango inafunguka. Ndio hiyo. Ndio hiyo inafunguka. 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 In the name of Jesus Christ. Inafunguka kwa jina la Yesu. Inafunguka kwa jina la Yesu. Huyu mwenye ako na pinki hapa chini, huyu mwenye ako na mtoto huyu. Peana mtoto. Inua mkono juu, inua mkono juu, inua mkono juu. Nataka niharakishe because of time. Rakabasale granto sapradine. Rekete.